Karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda mwafaka. Basi niwaombe kusubscribe, like na comment pia video zetu. Mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Tanasha Donna, ameweka wazi kuwa hataki kabisa kufanya kosa la kumtenganisha mtoto wake na ndugu zake. Tanasha amedumu kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz kwa muda wa miezi 14 na kufanikiwa kupata mtoto wa kiume aitwaye Nasib Junior. Katika mahojiano yake na jarida la True Love la Kenya, Tanasha ambaye ni raia wa nchi hiyo ameeleza kuwa hafikirii kufanya makosa ya kumtenga Nasib na watoto wengine wa Diamond Platnumz. "Hakuna kitu ninachokifikiria kwa sasa kama mtoto wangu na kila jambo lake liwe jema sana kwake," alisema Tanasha, huku akikataa kuweka wazi kuhusu ushirikiano wa malezi na mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye wameachana na yeye kuondoka kwenda kwao Kenya na mtoto wake. Aliongeza kuwa sitapenda mtoto wangu akikua anichukie kwa sababu nimemtenganisha na ndugu zake. Hapana, ana haki ya kuwa karibu na wenzie. Pia nikitulia ninataka niwe karibu na mama wa ndugu zake mwanangu ili iwe rahisi kuwaunganisha hao watoto, kwa sababu watoto hawana hatia wala wanalolijua yaliyotokea. Yanatuhusu sisi wazazi kuwatenga wao au kulumbana ni kuwanyima haki zao za msingi, alisema mkali huyo wa wimbo wa Gere aliyomshirikisha mzazi mwenzake. Kauli ya mrembo huyo ambaye pia ni mwanamuziki imekuja wakati ambao kuna taarifa ya kwamba Diamond hana ukaribu na mtoto wake, hasa wale wanaoishi Afrika Kusini ambao alizaa na Boss Lady Zarina. Hata hivyo, Tanasha hakuweka wazi ni namna gani atafanikisha nia yake hiyo, ikiwa hadi sasa inadaiwa kuwa watoto watatu wa Diamond aliozaa na wawili una Zari pamoja na mmoja wa Hamisa hawajawahi kukutana hata siku moja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates zote ambazo zinaendelea kujiri ndani na nje ya nchi.